Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako.
Maelekezo ya serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha kwamba kila rasilimali fedha au rasilimali watu inayokwenda kutumika inatumika kwa minajili ya kuleta ya kujenga ustawi wa wananchi na nchi yao. Kwa hiyo fedha zilizotolewa na miradi hii ya EQUIP-T, USAID au hata ya EP4R ni kuhakikisha mamlaka zote kuanzia shule, kata, halmashauri na mikoa zinatumika kama zilivyopangwa ili kuleta tija na kutekeleza mipango iliyopangwa. Fedha zilizopangwa kwa ajili ya kujenga madarasa lazima madarasa yajengwe. Na kwa wale ambao watatumia vibaya fedha hizo, hatua kali zitachukuliwa na zimeanza kuchukuliwa. Naomba niwataarifu tu kwamba wiki 3-4 zilizopita hawa ambao sio kwamba wametumia vibaya hizo fedha, wamehamisha fedha za EQUIP-T kwa matumizi mengine. Tumelazimika kuwasimamisha kazi afisa mipango wa wilaya kule kwa mwalimu halmashauri gani? Butiama. Tumemsimamisha kazi afisa mipango wa wilaya na tumemsimamisha kazi mweka hazina wa manispaa ya Iringa ambaye alikuwa anasimamia mradi hapa wilaya ya Bahi. Lakini tumewapa muda wale ambao walitumia hizo fedha vibaya kuzirudisha kabla ya tarehe 30 mwezi huu wa tatu. Na wale watakaoshindwa, maelekezo yetu yako wazi na kwa sasa ni wazi zaidi kwamba wakiitwa Dodoma, sisi tuna kikao cha nusu saa tu, na kazi yetu ni kwamba unarudisha fedha au unarudi huna kazi. Ndio maelekezo ya serikali. Kwa hiyo tumeanza na hao wawili na tunaamini hao wengine watarejesha fedha ndani ya kipindi tulichokubaliana. Failure to that, hatutamwangalia mkurugenzi, hatutamwangalia rasi, hatutamwangalia mwalimu mkuu, kwa sababu fedha hizi tunazipeleka pia kwa wakuu wa shule kwa ajili ya kujenga madarasa. Kwa hiyo tunataka kuona kwamba kile rasilimali kidogo tunayoipata inaleta matokeo makubwa kwa kuimarisha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji shuleni.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitako habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani, ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa, sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha, sukuma yote ndani ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488. Gazeti la Betika haliuzwi, ni bure kabisa. Usikose nakala yako kila Jumatano. Betika ni tatizo jipya mtaani.